Jina naitwa Hamis Abdallah Mwenyekombo ali maarufu Hamis Kasa. Kazi zangu ni kuongoza watalii katika hifadhi ya taifa ya Saadani. Saadani ni hifadhi ambayo imegawanyika katika pande kuu mbili. Eneo la nchi kavu 70% na 30% ni eneo la bahari ya Hindi ambalo likijumuisha na hii sehemu tuliyopo ijulikanayo kama Mafui Sandbank. Mafui Sandbank ni sehemu yenye mchanga mwingi na miamba mingi iliyobeba vitu vingi kama vile matumbawe, pweza, kamba mti, aina mbalimbali za samaki, nyasi za bahari na viumbe mbalimbali wanapatikana hapa kwa wingi kwa sababu ni kitomvu cha mazalia. Ni uumbaji wa Mungu ambao tunasema ni nature. Mara nyingi tunasema nature is talking. Nature hii imetokana kuwa na miamba iliyokuwepo baharini, miamba mikubwa ambayo ina maeneo mengi yenye matumbawe ya kutosha. Kwa hiyo miamba inapokuwa mikubwa, mchanga unaweza kurundikana juu ya mwamba, ambapo maji yakitoka hapa panakuwa wazi kama panavyoweza kuonekana, na maji yakijaa panazibwa, huwezi ukaona chochote, kwa maana unaweza ukaja na boti ukapita juu bila mashaka yoyote. Unapokuja hapa unaweza kuona maajabu ya Mungu ambayo kuna vitu mbalimbali. Kwa mfano kutoka hapa mpaka ufukweni ni takriban kilomita 6 hivi. Unakuja na boti, unakuja unapaki pale, unaanza kujibarizi kwenye mchanga. Lakini vile vile una uwezo wa kufanya snorkeling na kuweza kuona vitu mbalimbali kama hizo coral reefs, seaweeds, cucumber, lobster, giant clam, Valovian, viumbe vingi mbalimbali. Unaweza ukaja na hema lako lile la kama kibanda, unalekempo pale katikati na vinywaji vyako. Ukija unakuja kujienjoy hapa ambapo tunaita Mafui Sandbank. Sandbank ni neno la Kiingereza, lakini kwa Kiswahili tunaita Fungu Mafui. Tumeita Fungu Mafui. Mafui ni eneo la kijiji ambalo kipo jirani kabisa. Kabla ya kuwa hifadhi, hapa palikuwa ni mashughuli kwa uvuvi. Kwa hiyo kijiji kilichokuwa jirani kabisa pameitwa Mafui. Kwa hiyo kile kijiji kikahamishiwa jina lake hapa, na wavuvi wengi walikuwa wanatoka pale kuja kuvua hapa. Lakini kwa wakati huo lilikuwa ni eneo kubwa zaidi na lilikuwa halizibwi, lakini kutokana na shughuli za kibinadamu likaanza kuzibwa maji yakiwa yamejaa. Kwa hiyo tafiti zilivyogundua hivyo, ndio maana serikali ikaona kuipa hadhi ya kupafungia pawe hifadhi ya taifa.
Having especially this beach in combination with wildlife, because in Saadani we have beach and wildlife together. It will be a holiday resort for families who are staying, let's say, 1 week in the same place without opening the suitcase every second day.
Watch the Cinema Royal Tour.
What about it?
It's an excellent film, excellent. We did a lot of promotion with this film in Paris. We did, because we broadcast it to something like 200 travel agents in Paris and different occasions.